Kwanza mimi sina kitu chochote kipya ninachokiona kwa Polepole, na kumjadili Polepole ni kuthibitisha kwamba pengine mtu anaweza akawa na afya akili ambayo ina mgogoro kidogo au kukosa kitu cha kufanya, kwa sababu moja, hakuna kitu kipya anachokizungumza Polepole ambacho Mtanzania yeyote hajui. Yaani kwa mfano CCM kuiba uchaguzi, hilo jambo liko wazi na wala hajawahi kulisema Polepole sio mtu wa kwanza kulisema. Jaji Nyalali mwaka 1991 kwenye ripoti yake tulipokuwa tunajiandaa kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, alionya akasema nchi inahitaji mabadiliko ya kikatiba na kisheria tuweze kuingia kwenye mfumo wa chama wa vyama vingi, na ikibaki hivi hivi automatically chama cha Mapinduzi kitakuwa kinashinda tu uchaguzi kwa njia ambazo sio halali. Kwa hiyo tunayo. Hakuna mwaka wapinzani wameacha kulalamika kuibiwa uchaguzi. Kwa hiyo leo Polepole kuja kuyazungumza mambo hayo na kana kwamba yanaonekana ni mambo mapya, ameshuka malaika na kuja kutufumbua macho. Mimi nadhani ni kumpa sifa Polepole asizozistahili. Lakini kuna jambo muhimu hapa lazima watu wajue. Polepole yeye alalamikii madhila ya Tanzania ambayo yamekuwepo na hasa katika kipindi cha miaka cha mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Hakuna kipindi kigumu wa Tanzania wamewahi kukipitia kama kipindi cha mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 na baadaye mwaka 2021 mpaka sasa. Polepole anachokilalamikia ni kitu tofauti. Yeye hataki mgombea urais wa CCM awe Samia. Yaani Polepole kwa maneno mengine anasema hivi, utekaji tulioushuhudia, ubakaji, ulawiti, mauaji na mengine mengi mabaya unaweza kuyataja kwenye nchi hii, kubambikizia watu kesi. Polepole yuko radhi ya hayo mambo yaendelee kufanywa na CCM, lakini Samia asiwe rais. Yaani leo kwa mfano Mungu tu akiamua pap, Rais Samia akasema basi bana Polepole mimi nimekusikia, sigombei tena urais. Polepole hataongea tena hayo anayoyaongea, kwa sababu kiu yake itakuwa imetimia kwamba Samia hagombei. Yeye anachotaka Polepole ni kumwaga oili na sio kukomesha mauaji, sio kukomesha utekaji. Wanaomuunga mkono Polepole ni wale ambao wamekosa ajenda, kwa sababu nchi inakwenda kwenye uchaguzi ambao wao walisema wanauzuia uchaguzi. Uchaguzi wameshindwa kuuzuia. Kwa hiyo hamna cha kusema, cha kufanya. Ni waongo tu kama walivyo waongo wengine. Umenielewa? Polepole anasema hivi vyama vingine na akavitaja kabisa, ACT Wazalendo na Chauma ni project. Sawa. Sasa nataka nizungumzie ACT Wazalendo. Ni project ama sio? Alafu kama kuna project, project ni ipi? Na naomba hii unisikilize vizuri. Mwishoni mwa mwaka jana Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilikuwa kinafanya uchaguzi wake wa ndani, na ilikuwa imefikia kwenye hatua ya uchaguzi wa kanda. Tundu Lissu akiwa Iringa alipanda jukwaani akaonyesha mashaka yake na akawaambia watu waliokuwa wanamsikiliza kwamba kuna fedha chafu nyingi mno zimeletwa kwenye uchaguzi wetu, kwenye chama chetu. Sijui hizi fedha zinatoka wapi. Na Lissu akaanza kuwatuhumu baadhi ya viongozi wenzake ndani ya chama, wengine viongozi wa kamati kuu, kwamba wanapokea pesa chafu. Ule uchaguzi na hasa uchaguzi wa kanda ya Nyasa wa Chadema ulikuwa ni kielelezo cha matumizi mabaya na makubwa ya fedha za rushwa zilizoingizwa Chadema kwa mujibu wa Tundu Lissu. Hiyo taarifa haijawahi kukanushwa na mtu yoyote. Lakini hizo pesa zilitoka wapi? Lissu alikuja kusema siku moja kwamba akiwa nyumbani kwake Tegeta, Ezekia Wenje alimleta mtu anaitwa Abduli, sijui ni nani huyo Abduli. Alimleta nyumbani kwake na begi la hela. Akamwambia chukua hela. Jamaa akasema hapana, mimi siwezi kuchukua hela bana. Kamwambie mama yako anilipe stahiki zangu. Yaani Wenje ni kiongozi wa Chadema wa ngazi ya juu kabisa, mwenyekiti wa kanda ya Victoria. Ana urafiki na Abduli, kachukua hela wanampelekea Lissu. Lissu kakataa. Na Lissu analalamika ndani ya Chadema kuna fedha nyingi sana zimeletwa, kasoro Lissu peke yake ndio hajapokea zile pesa. Sasa mpaka hapo ACT Wazalendo inakuwaje CCMB? Yaani sisi tulitarajia kama ACT Wazalendo ingekuwa ni CCMB, zile fedha za Abduli zilizopelekwa kwenye uchaguzi wa Chadema wa kanda na chaguzi zingine na alizopelekewa Lissu akazikataa zingeletwa ACT. Hatujawahi sisi kupewa hela na CCM.
Huo CCMB unatoka wapi? Na namtaka Polepole atoke aje ajibu. UCCMB huo wa sisi ACT Wazalendo unatokana na nini? Kuna wabunge 19 wa Chadema waliitwa jina la COVID-19, wakaingia ndani ya bunge, wakakaa miaka 5. Bunge lilipoisha wakatoka Chadema wakarudi CCM, wakasema Chadema walienda kwa mkopo. Esther Bulaya yupo kwenye rekodi. Yaani ACT Wazalendo ingekuwa ni CCMB, basi wale wabunge wasingeenda Chadema, wangekuja CCM. Lakini tunaona takribani wote waliokuwa Chadema wamerudi CCM na wamepewa nafasi ya kugombea na wameshinda kura za maoni na wamepitishwa kuwa wagombea. Bado nataka kusema ACT Wazalendo ni CCMB. CCMB ni hao wanaoongea ongea huko, wamepewa hela wasishiriki uchaguzi ili Samia apite bila kupingwa. Sisi hatuwezi kufanya huo ujinga. Mtu anayesema sisi ni CCMB alete ushahidi hapa na mimi nimletee ushahidi huu na mwingine ninao sijautoa tu. Nimekuambia hivi, kauli ya Lissu ambaye anaaminika sana na kuheshimika sana haijawahi kupingwa kwamba kuna fedha za Abduli ziliingizwa Chadema. Nataka Watanzania wajue leo. Na mtu yote akinyanyua mdomo fyu na kuja kuweka yote hadharani hapa. Polepole atuambie hizo fedha zilizokuwa zinatoka CCM zinapelekwa Chadema kwa ajili ya uchaguzi wa ndani, zilikuwa sio kuifanya Chadema ndio iwe CCMB? Na ni lini hizo fedha zilirudishwa CCM au zilirudishwa kwa Abduli? Ni lini? Kwa hiyo watu wasitaki kuwachafua tu watu bila sababu za msingi. Wao kama wana maprojekti yao wamepewa huko, wafanye hizo projekti zao, lakini wasiingilie vyama vya watu wengine, washughulike na ya kwao, wazuie uchaguzi. Sisi uchaguzi ukizuiliwa leo hatushiriki, tutaenda kulala nyumbani. Lakini haiwezekani watu wameshindwa kuzuia uchaguzi, wanaanza kutafuta hoja za kudandia dandia zisizokuwa na mashiko. Oh, mara sijui CCMB, mara project. Project ni ya kwao, ilishindikana pale Mlimani City, project ilishindikana, project ile. Sisi watu wengine wataki kuongea ongea mambo ya watu, lakini kwa sababu wanaanza kutusema sema na kutusimanga simanga ovyo, wakitaka tutayasema.
Project ilishindikana.
Project ilishindikana.
Una maana gani?
Pesa zilizopelekwa kule hazijarudishwa. Lissu alisema pesa zilipelekwa kwenye uchaguzi.
Zimebaki Chadema.
Lissu alisema pesa zilipelekwa. Haya maneno sijayasema mimi. Haya maneno kayasema Lissu. Labda sasa Lissu naye awe ni muongo. Kitu ambacho sitaki kuamini kwamba Lissu ni muongo. Pesa zilitolewa kwenye uchaguzi, na kauli hii imeanza kutolewa Iringa. Zinatolewa hizi kauli zinatolewa na Lissu mwenyewe. Na akasema nimefuatwa na Abduli nyumbani. Aliyemleta Abduli nyumbani kwangu ni Ezekia Wenje, mwenyekiti wa Chadema wa kanda ya Victoria. Na wamekuja na begi la hela. Sasa mtu ambaye anajifanya yeye anafahamu sana haya mambo, yeye atoke hadharani aje atuambie kama haya maneno ni ya uongo. Na kama haya maneno ni ya ukweli, basi kuanzia leo mnamjua CCMB ni nani. Sio kosa. Makamu wa pili wa rais Zanzibar, makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar yupo kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar iliyofanywa marekebisho mwaka 2010, katiba ya Zanzibar mwaka 1984. Mabadiliko yaliyofanyika mwaka 2010 ndio yaliyoleta serikali ya Umoja wa Kitaifa, ambapo mshindi wa pili kwenye uchaguzi mkuu wa Zanzibar anakuwa ni makamu wa kwanza wa rais. Lakini mimi nachotaka kusema ni kwamba mimi narejea yale ambayo Lissu kayasema. Lissu amesema kuna fedha zililetwa ndani ya Chadema na kuna fedha yeye mwenyewe binafsi aliletewa na Abduli akazikataa. Hizo fedha hazijawahi kurudishwa zilikotoka, na waliozipokea wanajua walipokea hizo hela, na kuna wengine mpaka wana magari wamepewa ma Land Cruiser, ma pick up na nini wamepewa. Kwa hiyo mimi nadhani tungeheshimiana tu kwamba kila mtu afanye yale yanayomhusu kwa nafasi yake huko aliko, lakini kuanza kusakama watu wengine ambao hawana kosa. Nyie kama mshiriki uchaguzi ni nyie. Nyie kama mmeshindwa kuzuia uchaguzi ni nyie. Nyie kama mnamuunga mkono Polepole ambaye naye hana maana yoyote, nyie endeleeni kumuunga mkono. Lakini waacheni watu waishi maisha yao kwa uhuru. Nchi hii ni ya kidemokrasia. Sio lazima wote tuwe na misimamo inayofanana. Kwa hiyo nyie hamshiriki uchaguzi, kaeni. Wala sisi umeshatusikia tunamshambulia mtu ambaye hashiriki uchaguzi. Sisi hatushambulii watu ambao washiriki uchaguzi sababu ni haki yao. Hata siku ya kwenda kupiga kura hakuna mtu atakaye kwenda nyumbani kwako kukushikilia uende ukapige kura. Kwa hiyo tuheshimiane. Pesa walishachukua hizo za Abduli wazichukue, wakae wazile tu vizuri, watulie basi. Mind game anamfanyia nani sasa? Anamfanyia mind game nani?
Sisi tungekuwa ni CCMB kwa mfano, Luhaga Mpina sangeachwa agombee tu. Sisi CCMB ni wale wale tu. So alisema sisi ni CCMB. CCMB angeweza kumgombea wake kuenguliwa.
Nasema wanatengeneza muonekane kuna upinzani wa kweli.
Upinzani gani wa kweli sasa wakati mgombea ameondolewa? Sasa kuna upinzani tena hapo?
Sema atarudishwa.
Atarudishwa lini? Kwa hiyo watu wajikite, kama watu wanataka wajue CCMB ni nani, tuleteeni mdahalo, tufanyie pale uwanja wa Taifa, tuzungumze CCMB ni nani na nini maana ya CCMB hata kwa mujibu wa sheria, na kuna vielelezo gani vinazoweza kuthibitisha kwamba ACT Wazalendo ni CCMB.
Kwa ufupi, kwenye hilo swala la sheria ulilosema, CCMB inamaanisha nini?
Mimi sijui, ndio ungeenda kuwauliza hao ambao wanasema kwamba sisi ni CCMB. Lakini CCMB maana yake ni nini? Kwa sababu kwanza hakuna chama ambacho kinapaswa kufanya kazi ya chama kingine. Ndio maana Chadema walitaka sisi tusishiriki uchaguzi, sisi tumekataa. Chadema walitaka ACT iwe Chadema B. Yaani Chadema walitaka ACT Wazalendo iwe Chadema B kwa kutekeleza yale Chadema wanaoyataka. Sisi tukasema hatuwezi kufanya hivyo. Kila timu icheze mechi zake. Sisi hatukuanzishwa kuja kuwasupport Chadema. Kadhalika Chadema hawajaanzishwa kuja kutusupport sisi. Kila mtu afanye mipango yake, atakapofanikiwa ndio hivyo hivyo. Kwa sababu leo Chadema akishinda nchi, vyama vingine vyote vinakuwa ni vya upinzani including ACT Wazalendo. Sasa unasemaje tuungane tu, tuungane yani, tuungane ili iwe nini? Kwa mfano kama hapa sasa hivi CCM ameshika dola. Kwa hiyo watu wengine wote wanakuwa ni wapinzani. Kadhalika chama kingine sababu lazima mshindi ni anakuwa ni huyu. Vyama viko 19. Uchaguzi unakuja. Atakayeshinda kama sio CCM, maana yake vingine vyote vinakuwa ni wapinzani. Sasa sisi kweli tumsupport mtu, sisi tuendelee kubaki wapinzani? Yaani sisi kuamua kupambana tuchukue dola, tunaonekana ni CCMB. Lakini tungeacha kushiriki uchaguzi kwa kuunga mkono Chadema, tusingekuwa Chadema B, wala isingekuwa kosa.